Yesu asifiwe. Napenda kukusalimu katika jina la Bwana. Kwa majina naitwa Mwalimu Petro Mwabulesi kutoka kanisa la Iringa Central Church Lugalo, na siku ya leo tutaenda kuangalia somo zuri ambalo liko mbele yetu. Kabla tujaendelea na somo letu, basi tumwombe Mungu. Mtakatifu Mungu ketie mahali pakuu palipotukuka, tuna kila sababu ya kushukuru na kurudishia sifa na utukufu. Asante kwa somo nzuri ambalo liko mbele yetu, unaenda kutufundisha sisi kama watoto wako. Naomba ukatuwezeshe Bwana tuweze kulielewa na kuliishi. Ni katika jina lako Yesu Kristo Baba tuomba kushukuru, amen. Amina. Mtoto unayenisikiliza siku ya leo, nimekuletea somo zuri, naamini utaenda kulifurahia na litajengeka katika maisha yako, na utaenda kufurahia vile linavyotenda kazi katika maisha yako ya kila siku. Somo letu la leo, kichwa chake cha somo kinasema ahadi za Mungu kwetu sisi watoto. Tunajua katika maisha yetu ya kila siku Mungu alituwekea ahadi, alitupa ahadi ambazo tukizienendea, tukiziishi, zinakuwa na matokeo katika maisha yetu ya kila siku, zinafanya kazi kweli katika maisha yetu ya kila siku. Na ahadi ya leo tunayoenda kuiangalia ni ahadi kuhusiana na ulinzi wa Mungu. Mungu alituahidia ulinzi, akasema atatulinda popote tuingiapo, tutembeapo, popote tufanyacho. Mungu alituahidi kwamba atatulinda. Kama nilivyosema awali, kichwa chetu cha somo kinasema ahadi za Mungu kwetu sisi watoto. Na ukiangalia Biblia kuna ahadi nyingi ambazo Mungu amezisema pale. Ametuahidia kuhusiana na ulinzi, ametuahidia kuhusiana na mafanikio katika familia zetu, katika masomo yetu, shughuli zozote tunazofanya, kuna ahadi ambazo Mungu ameweka kwa ajili yetu, na tukizienenda hizo ahadi zina matokeo katika maisha yetu. Na siku ya leo tumesema tunaenda kuangalia kipengele cha ahadi za ulinzi wa Mungu. Tunasema Mungu ametuahidi kutulinda, hilo jambo ni kweli. Tukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 5, fungue Biblia yetu tusome kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kumbe tumeambiwa tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Inamaanisha kwamba vitu vya kuzingatia ili uweze kulindwa na nguvu za Mungu, cha kwanza unabidi uziamini hizo nguvu za Mungu. Ukiziamini nguvu za Mungu zinatenda kazi katika maisha yako. Vile vile kabla hujaziamini unabidi umpe Yesu maisha yako, kwa sababu huwezi kuwa na nguvu za Mungu bila kumkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ukishaokoka kumpa Yesu maisha yako na ukaziamini nguvu zake, ni kweli nakwambia ulinzi wake upo na unatulinda kila itwapo leo. Vitu muhimu kuzingatia katika andiko hilo ni kwamba kuna vitu viwili vikuu vimetajwa ambavyo ni vya msingi na vya muhimu kuvizingatia ili tuweze kuzipata hizo nguvu za Mungu, tuweze kuupata ulinzi wa Mungu. Kitu cha kwanza amekwambia, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo inamaanisha nguvu za Mungu zinapatikana kwa njia ya imani. Ili kuzipata hizo nguvu inabidi uwe una imani, kana kwamba unabidi uziamini, zinaweza zikatenda kazi katika maisha yako, zinaweza zikatenda kazi katika kila kitu unachotanguliza Mungu juu ya hilo. Cha pili anasema uwe na wokovu. Huwezi kuwa na nguvu za Mungu kama huna wokovu. Ukiwa na wokovu na nguvu za Mungu zinakuwa juu yako. Ukiokoka na kuamini ulinzi wa Mungu hufanya kazi katika maisha yetu, na adui hatoweza kukupata wala kukushika, kwa sababu una nguvu za Mungu, kwa sababu una ulinzi wa Mungu. Maana ulinzi wa Mungu hufanyika ukuta wa moto kutuzunguka. Ukiwa na ulinzi wa Mungu, Mungu anasema atafanyika kuwa ukuta wa moto, utatuzunguka pande zote. Na tunajua kazi ya ukuta, ukuta ukikuzunguka inamaanisha hamna kitu chochote kinaweza kuingia ndani kukupata mpaka akipitie katika ukuta huo. Na Mungu akifanyika kuwa ukuta katika maisha yako, adui hawezi kukupata. Kama tulivyoona katika somo letu kwa kuhusiana na ulinzi wa Mungu, kama mnavyoniona hapa, nipo ndani ya ukuta, na ukuta huu tunaweza tukaufananisha na jinsi Mungu alivyosema kwamba atatuzingira kwa ukuta wa moto. Kama mnavyoniona nipo kwenye ukuta wa moto, umenizingira pande zote.
Hapa shetani hawezi kunishinda kwa sababu niko katika ukuta ambao una moto wa Mungu. Akija kwa juu anipati, akija kwa chini anipati. Nimezungukwa na ukuta wa Mungu pande zote kama mnavyoniona. Akija kwa juu anikuti, kwa sababu Mungu amezunguka. Na shetani anapigana nasi kwa kutuletea magonjwa, kwa kutukatisha tamaa katika mambo, anavyoleta majaribu, anavyoleta matatizo yake yote hayawezi kutukuta. Kwa sababu gani? Tuko na ukuta ambao ni ulinzi wa Mungu unatuzunguka pande zote. Kama mnavyoniona, nimezungukwa na ukuta pande zote. Nipo katika ulinzi wa Yesu, ninalindwa na damu yake Yesu. Juu nalinda, chini nalindwa, kote kote mimi nalindwa. Nipo katika ulinzi wa Yesu, ninalindwa na damu yake Yesu. Juu nalindwa, chini nalindwa, kote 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 nalindwa. Shetani hanipati, shetani hani. Nipo katika ulinzi wa Yesu, ninalindwa na damu yake Yesu. Juu nalinda, chini nalindwa, kote kote mimi nalindwa. Nipo katika ulinzi wa Yesu, ninalindwa na damu yake Yesu. Juu nalindwa, chini nalindwa, kote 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 nalindwa. Shetani hanipati, shetani hani. Tunaenda kuangalia faida za kulindwa na nguvu za Mungu, faida za kuwa katika nguvu za Mungu. Ukilindwa na nguvu za Mungu kuna faida nyingi katika maisha yetu ambazo tunazipata. Faida ya kwanza, ukilindwa na nguvu za Mungu, ulinzi wake ni wa kweli na wenye nguvu. Ulinzi wa Mungu una nguvu na ni wa kweli, tofauti na ulinzi mingine ya kidunia. Na faida ya pili ya kulindwa na nguvu za Mungu ni wa kudumu. Ulinzi wa Mungu ni wa kudumu, hawezi kukutelekeza wala kukuacha. Mungu akisema anakulinda, anakulinda kweli. Na faida ya tatu, hauna majuto. Ukilindwa na nguvu za Mungu huwezi kujutia kwa nini unalindwa. Zaidi zaidi utapata furaha katika maisha yako, utapata amani katika maisha yako. Na faida ya mwisho kwa siku ya leo ya kulindwa na nguvu za Mungu ni ukiwa na nguvu ya ulinzi wa Mungu, shetani hawezi kukushinda. Katika maisha yetu kila siku shetani anapambana sana na sisi aweze kutukamata, ila hatofanikiwa kutukamata endapo tukiwa na ulinzi wa Mungu kama tulivyosoma katika somo letu la leo. Tutaenda kumalizia kipindi chetu kwa maombi. Tunakushukuru Muumba mbingu na nchi. Asante Bwana kwa somo zuri, somo la leo ambao tumejifunza kuhusiana na ahadi zako. Tumeona kwamba Mungu unatulinda kwa ukuta wako wa moto kama ulivyosema katika maandiko yako kwamba umetuzunguka kwa ukuta wako wa moto. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatamaraki na kutembea na kila mtoto anayeangalia kipindi hichi, ukapate kumzunguka kwa ukuta wako wa moto, aweze kufanikiwa katika kila jambo analofanya. Ni katika jina lako Yesu, amen. Basi ndugu mtoto pamoja na mzazi ulioangalia kipindi hichi, tunapenda kukushukuru sana au kushare pale unavyopata masomo haya. Ukipata basi share kwa mtoto mwenzako, vile vile mzazi unaweza ukashare kwa mzazi mwenzio, ili wote wapate kufaidika na masomo haya tunaowaletea nyie watoto. Vile vile usisahau kusubscribe mkono wako wa kulia, ili pindi tunavyoendelea kutoa vipindi hivi basi uwe wa kwanza kuvipata kwa manufaa ya kwako mwenyewe kama mzazi pamoja na mtoto wako. Mungu awabariki na awatakia siku njema. Amen.